CRI Idhaa ya Kiswahili. Swahili. Ni wakati mwingine msikilizaji, na kukaribisha kwenye matangazo haya ya idhaa ya Kiswahili ya Radio China Kimataifa na kutangazia kutoka Beijing. Na kukaribisha msikilizaji unaotufuatilia kupitia masafa mbalimbali na wale mnaotufuatilia kupitia redio wa shirika, bila kuwasahau wale mnaotufuatilia kupitia tovuti yetu ya CRI.cn pamoja na mitandao mingine ya kijamii.
Naitwa Caroline Nasoro na matangazo yetu yanaanza kwa taarifa ya habari. Kwa muhtasari, watu 21 wafariki katika ajali ya moto iliyotokea kwenye shule moja ya chekechea kusini mwa Niger. Rwanda na China zaadhimisha miaka 50 ya uhusiano wa kidiplomasia. Na China yapinga vikali aina zote za ugaidi. Watu 21 wamefariki na wengine 19 kujeruhiwa, 9 kati yao vibaya, baada ya shule moja ya chekechea iliyojengwa kwa nyasi kuteketea kwa moto jana katika eneo la Maradi kusini mwa Niger. Mpaka sasa chanzo cha ajali hiyo hakijajulikana. Jeshi la Ulinzi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC limelituhumu kundi la M23 kwa kufanya mashambulizi katika eneo la mpaka wa kaskazini mashariki mwa nchi hiyo na Uganda, ambako vurugu zimeongezeka mwaka huu kutokana na uwepo wa makundi mengi yenye silaha. Katika taarifa yake, mnadhimu mkuu wa jeshi hilo Celestin Mbala Musense amesema waasi hao wameshambulia vituo vya jeshi vilivyoko Chanzu na Runyonyi na maeneo mengine katika mkoa wa Kivu Kaskazini kwa lengo la kuvuruga usalama na utulivu. Hata hivyo, kiongozi wa kundi la M23 Bertrand Bisimwa amekana kuwa wafuasi wake wamefanya mashambulizi katika mkoa huo. Baraza la Biashara la Afrika Mashariki jana limezitaka nchi wanachama wa Jumuiya ya Africa Mashariki kupitisha pendekezo la ushuru wa asilimia 35 kuwa kiwango cha juu zaidi cha ushuru wa nje wa pamoja. Taarifa ya baraza hilo imesema kiwango kilichopendekezwa cha ushuru wa pamoja wa nje cha asilimia 35 ni msimamo unaoungwa na mashirikisho mengi ya wazalishaji kwenye kanda ya Afrika Mashariki. Taarifa hiyo imesema kupitishwa kwa kiwango hicho kutahamasisha maendeleo ya viwanda, kulinda viwanda vidogo dhidi ya ushindani usio wa haki na kulinda viwanda dhidi ya uagizaji wa bei nafuu na waruzuku kutoka nje pamoja na kulinda ajira. Ethiopia imetangaza hali ya dharura ya miezi 6 kutokana na hofu kwamba wanajeshi kutoka tawi la wapiganaji wa Tigray People Liberation Front wangeingia katika mji mkuu wa nchi hiyo Addis Ababa. Hatua hiyo imefanya baadhi ya nchi za Afrika Mashariki kama Kenya kufunga mpaka wake na Ethiopia kwa muda usiojulikana ili kuzuia wahamiaji haramu kuingia nchini humo. Mchambuzi wa masuala ya usalama na siasa nchini Kenya, Chekai Musa, anasema hali ya sasa ya Ethiopia inaweza kuchangia kuibuka kwa mashambulizi ya kigaidi ya kundi la Al-Shabaab kama mazungumzo hayatafanyika kumaliza mzozo huo. Mwanahabari wetu Sarah Nyakaro kutoka Nairobi ametuandalia ripoti ifuatayo.
Ya.
Kwanza unaweza anza kwa kujitambulisha, we ni nani?
Mimi naitwa Chekai Musa kutoka nchini Kenya hapa Nairobi. Mimi ni mchambuzi wa masuala ya usalama na kisiasa
Naam.
hapa Afrika na pia Mashariki ya Kati.
Kama tumeona wiki iliyopita nchi ya Ethiopia ilitangaza hali ya dharura miezi 6 kwa miezi 6 kutokana na hofu ambayo kwamba wanajeshi walitaka kuingia, wapiganaji wa Tigray walitaka kuingia mjini Addis Ababa. Maoni yako ni magani kuhusu hoja hili?
Unavyojua ni kwamba waziri mkuu wa Ethiopia Bwana Abiy Ahmed alikuwa pia mmoja wa TPLF.
Naam.
Walikuwa na matarajio kwamba mmoja wao anapochukua ushukani wa uongozi wa nchi hatajali matakwa yao.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hali ya taharuki ambayo iko kule Ethiopia, nasema kwamba kulingana na maoni yangu inaweza kuweza kuendelea ama kusimwa.
Naam. Na ukiangalia kwa upande mwingine, ina athari gani kwa nchi za Afrika Mashariki mzozo uliopo?
Unavyojua ni kwamba hapa Afrika Mashariki, kwa mfano Kenya, Tanzania, Uganda na Ethiopia yenyewe, tumekuwa msukosuko tangu mwaka wa 2010 kutoka na vita vya Al-Shabaab. Al-Shabaab imekuwa ikihangaisha Afrika Mashariki sana. Kwa hivyo vita vinavyoendelea Ethiopia inaweza kusambaa ingie ama iamushe pia magaidi wa Al-Shabaab, pia waone kwamba hapa kuna pengo ya kulipua watu.
Ukiangalia siku ya Jumapili kuna fununu zilikuwa zimeanza kuingia kwamba Tigray wameanza kuingia mjini Addis Ababa, na hapo tukaona watu waliandamana wakasema wataunga serikali katika kupambana dhidi ya vikosi vya wapiganaji wanaojipanga kuingia mjini. Namaanisha nini kwa nchi ya Ethiopia pale watu wamejitolea kuunga serikali mkono kupambana na wapiganaji hawa?
Kama mchambuzi wa masuala ya usalama hapa, naona kwamba wananchi wa Ethiopia wako na imani na serikali yao. Pia tumesikia kwamba wameanza kupika wananchi wala ambao wanakaa kusapoti ama kuunga mkono serikali. Kwa hivyo imebidi wananchi wa Ethiopia ili kusimama na kutetea nchi yao.
Okay. Katika siku zijazo tusubirie nini katika nchi ya Ethiopia? Kwa upande wako hali itarudi kawaida ama tusubirie nini katika siku zijazo?
Hii hali kama itaendelea, Ethiopia itaendelea kufika kama hali ya Somalia ama hali ya Afrika ya Kati. Utapata kwamba serikali haitafanyia wananchi wao kazi na maendeleo ya nchi yatakwama hapa awali.
Yeah. Ukiangalia Marekani tayari imetoa agizo kwamba maafisa wake wa serikali kuondoka nchini Ethiopia. Una tathmini gani kuhusu uingiliaji wa nchi za magharibi kwenye mzozo wa Ethiopia?
Hapa Afrika na pia Mashariki ya Kati utapata kwamba nchi zetu hazina nguvu ya kufanya ile tunaita ujasusi. Nchi za magharibi kama Marekani, Ulaya, haswa Faransa, mara mingi vita vinavyoendelea Afrika wanapata soko la kuuza silaha.
Asante sana, tukiomba kwamba hali itarudi tulivu katika siku zijazo. Asante sana Bwana Chekai kwa muda wako.
Rwanda na China zimeadhimisha miaka 50 tangu kuanzisha uhusiano wa kidiplomasia kati ya nchi hizo mbili, ikiashiria mafanikio makubwa na pia kuweka jukwaa la kutafuta maeneo mapya ya ushirikiano kati yao. Akizungumza katika hafla ya maadhimisho hayo iliyofanyika mjini Kigali, waziri wa mambo ya nje wa Rwanda Vincent Biruta ameishukuru serikali ya China kwa mchango wake mkubwa katika maendeleo ya Rwanda kwenye sekta muhimu ikiwemo uwekezaji, miundombinu, teknolojia ya habari na mawasiliano, madini, afya na kilimo. Waziri huyo amerejea tena utayari wa Rwanda wa kutafuta njia mpya za kuongeza uhusiano wa kina kati yake na China chini ya mifumo iliyoko sasa ya pande mbili na pande nyingi. Naye balozi wa China nchini Rwanda, Rao Hongwei, amesema katika kipindi hicho cha miaka 50 nchi hizo mbili zimedumisha kiwango kikubwa cha kuaminiana na kufanya uhusiano wa pande mbili kuwa wa utulivu licha ya mabadiliko ya mazingira ya kimataifa. Maonyesho ya 4 ya kimataifa ya uagizaji bidhaa kutoka nje ya China yanaendelea mjini Shanghai. Balozi wa Tanzania hapa China, Mbelwa Kairuki, amesema hivi karibuni kuwa anatarajia wateja wengi zaidi wa China watafahamu bidhaa za Tanzania kupitia maonyesho hayo. Amesema China imeahidi kufungua zaidi soko la bidhaa kutoka nje, hivyo Tanzania ingependa kutumia fursa hiyo kutangaza bidhaa zake kwenye soko la China. Balozi huyo amesema makampuni ya Tanzania yanashiriki maonyesho hayo kwa njia ya mtandao ili kutambulisha na kutangaza bidhaa mbalimbali zenye ubora wa juu nchini China, zikiwemo kahawa, korosho, mvinyo pamoja na madini ya vito kama vile tanzanite.
Jumla ya nchi 58 na mashirika matatu ya kimataifa yanashiriki katika maonyesho ya kitaifa na karibu kampuni 3,000 kutoka nchi na sehemu 127 zinashiriki kwenye maonyesho ya viwanda. Mtaalamu wa masuala ya uhusiano wa kimataifa kutoka nchini Kenya, Adhere Cavins, amesema China ikiwa mwenzi mkubwa na chanzo muhimu cha uwekezaji wa moja kwa moja barani Afrika, imeweka uhai katika mchakato wa bara hilo kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Amesema mchakato wa kupunguza utoaji wa hewa chafu barani Afrika umeongezeka kwa kasi kutokana na fedha, ufundi na uhamishaji wa teknolojia kutoka China. Adhere amesema China imekuwa mstari wa mbele katika mabadiliko ya kupunguza utoaji wa hewa chafu na njia za maendeleo endelevu barani Afrika, ambako mabadiliko ya tabia nchi yameleta athari kubwa katika maisha na mifumo muhimu ya ekolojia. Ameongeza kuwa mkutano ujao wa Baraza la Ushirikiano kati ya China na Afrika utakaofanyika mjini Dakar, Senegal, utatoa jukwaa la kutafuta njia za uvumbuzi zitakazosaidia mapambano dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Na msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China, Wang Wenbin, amesema China inalaani vikali mashambulizi ya kigaidi katika mkoa wa Tillabéri nchini Niger na inatoa salamu za rambirambi kwa familia za wahanga wa shambulizi hilo. Wang Wenbin amesema China inapinga kithabiti aina zote za ugaidi na itaendelea kuunga mkono kwa dhati juhudi za serikali ya Niger za kudumisha utulivu wa kitaifa na usalama wa watu wake. Habari zinasema watu zaidi ya 80 wameuawa katika mashambulizi mawili yaliyotokea nchini Niger.
Mpenzi msikilizaji, kuanzia Jumatatu tarehe 31 Mei, idhaa ya Kiswahili ya Radio China Kimataifa itaanza kukuletea kipindi kipya kabisa cha simulizi za riwaya ambacho ni msururu wa masimulizi ya hadithi zenye kuelimisha, kuburudisha na kuongoa. Simulizi za riwaya na Shisia Wasilwa kitapeperushwa kila siku saa 2:15 hadi saa 3 usiku. Usikose.
Baada ya taarifa hiyo ya habari, msikilizaji, tupate habari za uchumi na biashara kutoka studio zetu za Nairobi kule nchini Kenya.
Hujambo na karibu kwa taarifa za uchumi na biashara kutoka Nairobi nchini Kenya. Mimi ni Kelvin Ogome. Viongozi wa mataifa wanachama wa soko la pamoja la Afrika Mashariki na Kusini COMESA wanatarajiwa kukongamana kwa kikao cha 21 kujadili athari za janga la virusi vya COVID-19 kwa chumi za mataifa wanachama. Mkutano huu utakaoandaliwa kwa njia moja kwa moja na kwenye video mjini Cairo, Misri, utajadili mbinu bora za kuinua tena uchumi wa mataifa kufuatia kuporomoka kwa ukuaji wa biashara kwa asilimia 11 miongoni mwa mataifa wanachama. Viongozi hao pia wanatarajiwa kujadili athari za mzozo wa Ethiopia na siasa za Sudan Kusini kwa uchumi wa ECOWAS. Tayari mataifa wanachama yamepoteza dola bilioni 1.2 kati ya mwaka 2019 na mwaka 2020 kufuatia vikwazo vya kusafiri ili kudhibiti kusambaa kwa virusi vya COVID-19. Bei ya sukari imeongezeka kwa asilimia 23 kwa kila gunia la kilo 50 nchini Kenya. Ongezeko hilo la bei ambalo ni la juu zaidi kwa kipindi cha hivi majuzi linatokana na kupungua kwa uzalishaji wa sukari kwenye viwanda vya sukari magharibi mwa Kenya. Gunia moja la kilo 50 sasa litauzwa kwa shilingi 6,200 kutoka shilingi 5,050 mwezi jana. Kwa mujibu wa data kutoka kwa Halmashauri ya Kitaifa ya Ukusanyaji Takwimu KNBS, Wakenya wa matabaka ya chini pia wameathirika moja kwa moja na mabadiliko haya ya bei ambayo pia yameongeza gharama ya maisha. Mwezi Agosti na mwezi Septemba, viwanda vya sukari vya Kibos na Chemelil vilifungwa kwa ajili ya kukarabatiwa, hali ambayo ililemaza mchakato wa kusaga sukari na kusababisha uhaba mkubwa wa bidhaa hiyo inayotegemewa pakubwa na raia. Kenya angalau hutumia tani milioni 1.4 za sukari kila mwaka. Serikali ya Rwanda itatenga asilimia 30 ya jumla ya fedha kutoka kwa mfuko wa kuhifadhi mazingira wa Green Fund ili kusaidia wastawishaji na wajasiriamali wa kibinafsi kuendeleza biashara zinazohifadhi mazingira.
Afisa mkuu mtendaji wa Green Fund Teddy Mugabo ameyasema haya kwenye mkutano wa mazingira unaoendelea kule Glasgow, Scotland. Pesa hizo zitatolewa kwa wajasiriamali na wastawishaji wanaoshiriki kwenye miradi ya biashara ya kawi endelevu, kilimo hai na biashara nyingine zinazohifadhi mazingira. Kufikia sasa mfuko wa Green Fund umekusanya dola milioni 216 kuendeleza miradi ya biashara zinazochangia katika uhifadhi wa mazingira. Mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji nchini Tanzania EWURA imetangaza kupungua kwa bei ya mafuta baada ya serikali kuingilia kati na kuondoa baadhi ya ada za kuagiza mafuta ghafi. Waziri wa Kawi January Makamba alitangaza kuwa shirika la kawi TPDC litaanza kuagiza mafuta ghafi moja kwa moja kutoka kwa wazalishaji ili kupunguza gharama. TPDC inatarajiwa kuuza tani moja ya mafuta ya diseli kwa dola 20 ikilinganishwa na bei ya dola 30 kwa tani ambayo wauzaji wa kibinafsi wamekuwa wakiuza mafuta hayo. Biashara jijini Kampala, Uganda zinaendelea kuripoti hasara licha ya serikali kutenga dola bilioni 3.7 kukwamua uchumi wa Uganda kutokana na makali ya janga la COVID-19. Kulingana na Benki ya Maendeleo ya Uganda UDB, pesa hizo zilifaa kuyainua makundi ya kina mama na vijana pamoja na mabenki ambayo bado hayajakuwa thabiti baada ya miezi kadhaa ya kuyumbishwa na janga la COVID-19. Sekta ya burudani ni miongoni mwa zile zinazoendelea kukadiria hasara baada ya kufungwa kwa zaidi ya baa 60,000 zilizokuwa zimewaajiri raia milioni 1.8. Haya yanajiri wakati ambapo taifa la Uganda linashuhudia kudidimia kwa pato lake la kitaifa kufuatia kupungua kwa mauzo ya bidhaa zake kwenye soko la Afrika Mashariki kutoka dola milioni 150 mwezi Juni hadi dola 107 mwezi Agosti mwaka huu. Mwisho wa taarifa za uchumi na biashara kutoka Nairobi nchini Kenya. Mimi ni Kelvin Ogome.
CRI Idhaa ya Kiswahili.
Mimi ni Jacob Mogoa nikiripotia kutoka jumba la mikutano la KCC mjini Nairobi. Endelea kutegea Radio China Kimataifa.
Inaarifu kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Mimi ni wako wa kawaida George Njogopa wa Radio China Kimataifa, CRI.
Mimi ni Msekedide nikiripotia kutoka Kinshasa. Endelea kuitegea sikio CRI.
Mimi ni Tony Singoro na naripoti kutoka hapa Kampala, Uganda. Endelea kusikiliza Radio China Kimataifa.
Ikikutangazia kutoka Beijing. Hii ni CRI.
Wawekezaji wa kigeni wanaweza kunufaika na fursa mpya za kuingia kwenye soko la China baada ya serikali ya nchi hiyo kuchukua hatua maalum za kupunguza masharti hasi maarufu kama orodha hasi. Hatua hizo mpya zinalenga kuimarisha biashara kati ya China na nchi mbalimbali na zilianzishwa katika mkoa wa Hainan na zitawezesha ufikiaji sawa wa soko kwa wachezaji wa ndani na wa nje. Kwa uchambuzi zaidi kuhusu suala hilo, tuungane na Upendo.
Hatua hizo zimefungua fursa zenye uwazi wa kiwango cha juu katika sekta kama sekta ya huduma za kitaalamu, uchukuzi na fedha. Wataalamu wanasema orodha hiyo imeonyesha hatua kubwa kwa China kufungua soko lake kwa uwekezaji wa kigeni. Takwimu rasmi zinaonyesha kuwa kati ya sekta ndogo 160 za huduma chini ya uanishaji wa shirika la biashara ulimwenguni WTO, karibu 120 zimepata kiwango cha juu cha uwazi chini ya orodha hiyo mpya ikilinganishwa na wakati China ilijiunga na WTO. Mtafiti wa kituo cha utafiti wa maendeleo cha Baraza la Kitaifa Liu Tao, kupitia orodha hasi katika biashara ya huduma za mpakani inaonyesha dhamira ya China kuendelea kuimarisha mageuzi na kupanua kikamilifu ufunguzi. Amesema hatua hiyo itahakikisha mkusanyiko wa vitu vinavyohusiana na huduma kama vile data, teknolojia za hali ya juu na talanta katika mkoa wa Hainan na taifa lote, ambayo inasaidia kuanzisha biashara ya huduma za China.
Sera ya kufungua mlango imeipa China nafasi muhimu katika muundo wa sera ya China tangu ilipoanza kufungua soko lake kwa ulimwengu zaidi ya miaka 40 iliyopita. Msimamo huo haujabadilika hata wakati wa kipindi hiki cha janga la COVID-19, huku serikali ikiendelea kuweka hatua mpya za kufungua. Baada ya juhudi za miaka kadhaa, China imeanzisha maeneo ya biashara huria kwenye sehemu za pwani na bara na hatimaye kutoa mpango mkuu wa kujenga Hainan kuwa bandari ya biashara huria. Hainan sio eneo la pekee la majaribio ya sera mpya ya China. Mwezi uliopita, China ilitoa mwongozo wa kusaidia mageuzi ya kiwango cha juu na ufunguzi wa eneo jipya la Pudong huko Shanghai. Vikwazo katika sekta ya kifedha vitaondolewa zaidi, wakati China ikianzisha mpango ambao utawawezesha wawekezaji wa taasisi waliohitimu wa kigeni kutumia yuan kushiriki ununuzi wa hisa. Kutokana na hatua madhubuti za ufunguzi na msingi thabiti ya uchumi, China imekuwa maarufu kwa wawekezaji wa kigeni wanaotafuta fursa za ukuaji na maendeleo. Mkutano wa pili wa makampuni ya kimataifa ulioitishwa huko Qingdao ulileta pamoja wawakilishi wa kampuni 390 kutoka kundi la Fortune 500 na viongozi wa makampuni na viwanda 517. Wakati wa hafla hiyo ya siku mbili, miradi 96 muhimu ya uwekezaji wa kigeni ilisainiwa na jumla ya thamani ya uwekezaji ilifikia dola bilioni 11.85 za Kimarekani. Takwimu rasmi zinaonyesha kuwa uwekezaji wa moja kwa moja wa kigeni uliongezeka kwa asilimia 28.7 kwa kigezo cha yuan au asilimia 33.9 kwa kigezo cha dola. Wakati huo, uchumi wa China unabadilika hatua kwa hatua kutoka upanuzi wa haraka hadi ukuaji unaozingatia ubora. Hivyo unahitaji uwekezaji wa kigeni wa hali ya juu.
CRI Idhaa ya Kiswahili.
Mimi ni Hemed Alfan, niko Zanzibar. Napenda kusikiliza FM 99.7 idhaa ya Kiswahili ya Radio China Kimataifa.
Mimi Langi Stani, tarafani Fizi, jimboni Kivu ya Kusini, jijini Baraka, naisikiliza idhaa ya Kiswahili ya Radio China Kimataifa.
Naitwa Hatim Naheka, niko hapa jijini Dar es Salaam, Kijitonyama, sikiliza Radio China Kimataifa, CRI.
Mimi ni Emmanuel Muhevi, niko hapa Kampala, nasikiliza 107.3 FM idhaa ya Kiswahili ya Radio China Kimataifa.
Bila shaka ni yule yule wa Kibera, Nairobi, Johnston Ambale. Niko hapa nasikiza idhaa ya Kiswahili ya Radio China 91.9 FM, na nawaomba wasikilizaji muendelee kusikiza Radio China Kimataifa ambao ni mtambo wa nguvu.
CRI Idhaa ya Kiswahili.
Haya msikilizaji, niko hapa studio na Pili Mwinyi na tunaangazia ukurasa wetu wa Facebook ambapo tumeweka mada na wasomaji wetu kuchangia mada husika. Pili, kuna tukio limetokea hivi karibuni kule nchini Tanzania ambako mitihani ya kitaaluma kwa matabibu imefutwa, na imefutwa kwa sababu mitihani hiyo ilivuja. Sasa tuliuliza wasomaji wetu wana maoni gani juu ya watu wanaovujisha mitihani ilhali wakifahamu kuwa kufanya hivyo ni kinyume na maadili na pia kutokana na hii sekta ya afya ni hatari kwa afya ya umma.
Sawa sawa. Unajua, sijui inakuwaje kwa sababu hivi vitendo vya kuvujisha mitihani havijaanza leo wala jana, ni vya muda mrefu sana, na baadhi ya watu wamekuwa wakichukuliwa hatua. Kuna wale wanaovujisha wanachukuliwa hatua, na wale ambao wanapokea ile mitihani feki, mitihani pia wanachukuliwa hatua, lakini bado vitendo hivi vinaendelea. Sasa sijui tatizo liko wapi.
Unajua, kilichonishanganya zaidi hapa ni kwamba ni wale wa matabibu. Unajua huduma ya afya na huduma ya afya, kusema kweli, kama usipokuwa na ufahamu wa kihalisi kuhusiana na magonjwa ama mambo yoyote, ni rahisi sana kuua mtu kwa sababu huna uelewa.
Unajua Karo, ikija kwenye swala la mitihani, Ije kwenye sekta yoyote ile, ije ualimu, sijui mambo ya afya, sijui mambo ya uchumi. Mwanafunzi ndo maana akaitwa mwanafunzi. Hata awe university, hata awe anachukua PhD, basi ni mwanafunzi, unaona.
Ni mwanafunzi.
Kwa hiyo anakuwa na vitabia vile vya kijanafunzi, ambapo akipata mtihani wa bure hauachii, atauchukua tu bila kujali matokeo yake baadaye.
Ili mradi kwamba amefaulu. Barnaba Mahuvi Zungu la mjini wa Ilula, Iringa, Tanzania anasema hao waliovujisha mitihani ni wauaji na wawajibishwe kisheria. Hadija Nyoni wakawe Dar es Salaam, waache kuivujisha mitihani, kwani kwa kufanya hivyo kunapelekea taifa kutokuwa na wasomi wazuri. Ramadhani Abdalla Savonge wa Kenya anasema binadamu wa sasa wanapenda njia za mkato, na ndio maana kuvuja huku kwa mitihani kunachukuliwa kama jambo la kawaida. Watakaopatikana wachukuliwe sheria kali. Amesema kwamba wanapenda njia za mkato na ni jambo la kawaida kuvujisha mitihani. Unajua, mpaka inapofikia mtu anachukulia hilo kama jambo la kawaida, hali ni mbaya.
Hali ni mbaya, na kama nilivyosema mwanzo kwamba hii haikuanza jana wala leo, ushafahamu, imeanza muda mrefu sana, na ndio maana huyo akasema kwamba sasa hivi inaonekana kama ni jambo la kawaida.
Timothy Jamaica wa Bariadi, hii inasababisha kutoa zawadi kwa shule ama vyuo vinavyofanya vizuri. TAMISEMI wanatakiwa kuacha kutoa zawadi.
Lakini ngoja, unajua zawadi ni motisha, ushafahamu, ni motisha, na zawadi huwa zinatolewa sehemu yote. Mbona wafanyakazi Mei Mosi huwa wanang'ang'ania kupata zile zawadi?
Wanapewa zawadi, ehe, mfanya kazi bora.
Kwa sababu ya kuwapa motisha kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo hata walimu, na tunajua kwamba walimu wanafanya kazi nzito sana. Kama mwalimu akiona kwamba yani ikionekana kwamba amefanya kazi vizuri na akapewa zawadi, nafikiri ile ni haki yake. Zawadi, nafikiri swala hilo tusiligusie sana, kwa sababu nafikiri ni haki ya kila mtu. Ukifanya kazi vizuri unastahili kupewa zawadi.
Unastahili kupewa zawadi. Edward Ndema Matureti wa Mogonchoro, Kisii, mimi naona hawa huwa wanahatarisha sana maisha ya umma. Jafet Tadei wa Tarakea Rombo, hawa waliovujisha wachukuliwe hatua kali. Jairus Mokwana Zadok anasema kinachosababisha ni ulafi wa kujipatia hela rahisi. Ni kujipatia hela rahisi yani.
Ndiyo, kwa sababu unajua wanaovujisha mitihani bila shaka sio wanafunzi, inatoka kwa wenyewe. Kwanza baraza ambao wanaandaa, si ndio? Hiyo mitihani inaanzia huko kuvujishwa huko. Kwa hiyo wale wahusika, mimi nafikiri wakushughulikiwa zaidi kwenye hili baraza, kwa sababu ilitoka tokaje huko mpaka ikafika mikononi mwa walimu wa kawaida na walimu wakawapa wanafunzi.
Wafuatiliwe mpaka ikafika mikononi mwa walimu na wanafunzi. Haya, wa mwisho ni Boston wa Nakuru, Kenya, anasema jamani, akigunduliwa mtu wa aina hiyo inatakiwa afikishwe mbele ya sheria, kwani watu kadhaa huwa wana nia ya kuvujisha hiyo mitihani ili kujipatia kidogodogo.
Nafikiri hii ndio muhimu zaidi, kwamba labda inaonekana kwamba adhabu zinazotolewa sasa hivi hazitoshelezi. Kwa hiyo natakiwa labda adhabu iwe kali zaidi, kama vile watu wanavyolalamika kwamba adhabu za ubakaji zimekuwa hazikidhi haja, kwamba watu wanaendelea kubaka.
Sio kali,
Kwa hiyo labda ikiongezwa hii adhabu ikiwa kali zaidi, wanafunzi, walimu pamoja na baraza wote labda wanaweza wakatia akili wakajua kwamba hiki kitendo tunachofanya kweli tutakuja kukumbana na adhabu kali. Maanake wanajua kwamba kitendo tunachofanya si kizuri kimaadili, si kizuri, hakiendani na maadili ya ualimu, hakiendani na maadili ya wanafunzi, lakini wanafanya kwa sababu yule mwanafunzi anatapatapa, pengine hakujiandaa vizuri, kwa hiyo anataka kufanya ule kuiba mitihani ili afaulu.
ili afaulu tu.
Kwa hiyo adhabu nafikiri ziimarishwe zaidi, ziwe kali zaidi kuliko zilivyo hivi sasa.
Tunapenda kuwafahamisha wasikilizaji wetu kuwa mnaweza kuwasiliana nasi kwa njia ya WhatsApp au kwa ujumbe mfupi kupitia nambari ya simu ifuatayo: alama ya kujumlisha 861560530047, alama kujumlisha 861560530047. Mnaweza kushiriki kwenye matangazo yetu kwa kutoa maoni, maswali au mapendekezo.
Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Radio China Kimataifa inayokutangazia kutoka hapa Beijing.
子曰：“学而时习之，不亦说
学而时习之，不亦说乎？
有朋自远方来，不亦乐人不知而不愠，不亦君。
有朋自远方来，不亦乐乎。
Nataka kujifunza Kichina.
Nataka kuijua China.
Nataka kuburudika na wimbo wa Kichina.
Swadakta, kipindi chako cha weledi wa China kitakupatia yote hayo. Erevuka na weledi wa China.
大家好，这里是肯说汉语，我是张萌。
Habari yenu, karibuni kwenye Weledi wa Uchina. Jina langu ni Joshua.
累死我了。
Jama, umechelewa. Nini mbaya na wewe leo? Hupumui vizuri.
累死我了！来这里的路上堵车很严重，所以我一路跑过来的。
Ati, umekimbia kuja hapa kwa sababu kulikuwa na msongamano wa magari? Je, uliondoka ukiwa umechelewa leo?
是的，今天我起晚了，所以很晚才从家里出发。
Kwa hivyo uliamka ukiwa umechelewa leo asubuhi. Ndiyo maana nilikupigia simu na hukujibu. Nilifikiria ulikuwa umenikasirikia kwa sababu jana sikuenda nawe kula chajio.
我没有生气了，你这么好看，我怎么会生你的气呢？
Ati huwezi nikasirikia kwa sababu ninakaa vizuri? Jama, wewe ni mkarimu sana. Ulikula nini jana usiku?
昨天晚上在一个新开的饭店吃了饺子，那里的饺子比好吃饭店的饺子好吃多了。
Je, ni kweli kuwa dumplings za kuchemshwa katika mkahawa huu ni nzuri zaidi kuliko katika mkahawa wa Haochi? Ningependa kuzijaribu pia.
周帅，那我们等会儿就去吧，怎么样？
Sawa sawa. Basi tuanze kujifunza yaliyomo leo.
好的，让我们看看今天肯小帅和孔丽丽发生了什么吧。
好的。
小帅，昨天我给你发微信了，你怎么没回？
啊，不好意思，我昨天去看丽丽了，忘记了。
Xiaoshuai, nilikutumia ujumbe jana kwenye WeChat. Mbona hukurudisha?
Ah, pole. Jana nilienda kutembelea Lili nikasahau.
小帅，昨天我给你发微信了，你怎么没回？
啊，不好意思，我昨天去看丽丽了，忘记了。
Xiaoshuai, nilikutumia ujumbe jana kwenye WeChat. Mbona hukurudisha?
Ah, pole. Jana nilienda kutembelea Lili nikasahau.
Jama, nilikutumia ujumbe mfupi kwa WhatsApp jana. Je, umeipata?
WhatsApp？你给我 WhatsApp 发消息了？我没有看到，因为我很少用 WhatsApp。
Ah, ati wewe hutumia WhatsApp mara chache sana.
对，
Kwa hivyo Wachina hutumia programu gani kwa gumzo?
在中国，我们都喜欢用微信。这个软件呢，不仅可以发文字消息给你的好友，还可以发送语音消息，还可以聊视频、打电话。
Ah, ati Wachina hupenda kutumia Weixin.
对，
Je, hiyo ni WeChat? Kupitia WeChat tunaweza pia kutuma ujumbe wa maandishi, ujumbe wa sauti, video za gumzo na kupiga simu.
对，你还可以把你想分享的东西发在微信的朋友圈里，别人就可以看到你分享的心情和动态了。
Ah, hivi ni vizuri. Kutuma vitu ambavyo ungetaka kushiriki katika duara la marafiki la WeChat. Marafiki wanaweza kuona hali na mienendo tunayoshiriki.
是的，你看这个软件就是微信，你只要注册一个账号就可以开始使用了。那你看我昨天在新的饭店里吃饺子的照片，是不是很好玩啊？
Ndiyo. Unaweza kuwa na WeChat yako kwa kujisajili kwa akaunti. Hivyo ni vyema. Pia mimi nitakutumia ujumbe ili uweze kuona vyakula vya Kichina nilivyovipika.
好呀好呀，周帅，刚才你在对话里有没有听到其实小何也用微信给小帅发过消息。
Sivyo? Ati pia Xiao He alimtumia Xiao Shuai ujumbe kupitia WeChat. Anataka kusema nini?
小何说：“小帅，昨天我给你发微信了，你怎么没回？”周帅，这句话你听懂了吗？
Xiao He alisema hivi: Xiao Shuai, 昨天我给你发微信了，你怎么没回？Nadhani hii sentensi inamaanisha ya kuwa Xiao He alisema kuwa alimtumia Xiao Shuai ujumbe jana kupitia WeChat na akamuuliza Xiao Shuai kwa nini hakuenda nyumbani. Niko sahihi?
前面一部分说对了，小何昨天的确给小帅发微信了，但是你怎么没回这句话的意思不是问小帅昨天怎么没回家。
Ati nini? Ati kifungu ni zema mei hui hakimaanishi kwa nini hukwenda nyumbani kweli?
不是啊，你怎么没回这句话里的回字不是回家的意思，应该是回复消息的意思。
Ati neno hui katika sentensi ni zema mei hui inamaanisha kujibu ujumbe. Kwa hivyo Xiao He alimtumia Xiao Shuai ujumbe wa WeChat, lakini Xiao Shuai hakumjibu.
这次就对了。
Kwa nini Xiao Shuai hakumjibu Xiao He? Ni ujeuri kutojibu ujumbe?
是的，所以小帅说啊，不好意思，我昨天去看丽丽了，忘记了。
Ndiyo. Xiao Shuai alienda kumwona Lili aliyekuwa mgonjwa jana.
是的，所以小帅对小何说不好意思，用这句话来表示他很抱歉。
Anapaswa kusema 不好意思. Hii sentensi inaweza tumiwa kuomba msamaha.
那你说为什么小帅去看望丽丽就没有回复小何的消息呢？
Je, Xiao Shuai ataenda kutembelea Lili ikawa alisahau kujibu ujumbe wa Xiao He?
非常对，刚才小帅就说我忘记了。
我忘记了。Je, hii sentensi inamaanisha alisahau?
是的。
Jama, hivyo ni vibaya. Nilisahau kupigia mamangu simu.
啊，那你下班之后快给他回电话吧。
Tampigia nitakapoondoka kazini. Hebu sasa tuharakishe.
好的，那最后让我们再来复习一下今天的对话吧。
Ndiyo. Hatimaye wacha tuyapitie tena mazungumzo ya leo.
小帅，昨天我给你发微信了，你怎么没回？
啊，不好意思，我昨天去看丽丽了，忘记了。
Xiaoshuai, nilikutumia ujumbe jana kwenye WeChat. Mbona hukurudisha?
Ah, pole. Jana nilienda kutembelea Lili nikasahau.
好的，肯说汉语肯定成功，我们下期再见。
Weledi wa Uchina, tuonane wakati ujao. Kwaherini.
Ni wakati wa weledi wa China. Ili kupata elimu na kuifahamu China kwa kina, sikiliza kipindi chako pendwa cha weledi wa China ndani ya idhaa ya Kiswahili ya CRI. Usipitwe na weledi wa China.
Naam, ujambo msikilizaji, na karibu kwenye kipindi chetu cha weledi wa China kutoka idhaa ya Kiswahili ya Radio China Kimataifa. Ni kipindi ambacho kinatufunza jinsi ya kuzungumza lugha ya Kichina kwa ufasaha zaidi, kutamka maneno ya Kichina. Mimi ni Ronald Mutie na kila siku tuna mwalimu ambaye pia anatunoa zaidi ili tuweze kufahamu lugha ya Kichina. Anaitwa
我是内罗毕大学孔子学院本土汉语教师，我叫彼得老师。
Yeye anasema ni mwalimu Peter, anatoka katika chuo kikuu cha Nairobi, anafunza kwenye taasisi ya Confucius ambayo inafunza lugha na tamaduni za Kichina. Haya, msikilizaji, leo tunachagua mada ambayo ni muhimu sana kwa kila mtu ambaye wewe ni kijana uko pale nyumbani na ungependa kwenda nchini China
Naam.
Kutafuta kazi, kwa sababu nchini China kuna kazi nyingi mbalimbali ambazo baadhi ya watu kutoka barani Afrika wanafanya ama kutoka pia Marekani na wapi na hata nchi za magharibi barani Ulaya.
Naam.
Kwa hivyo tunazungumzia jinsi ama msamiati wa kutafuta kazi nchini China, maswali ambayo ni muhimu zaidi na mambo ambayo ni muhimu zaidi wakati unatafuta kazi.
Naam. Kuna wanafunzi ambao wanasomea pale nchini China, the foreign students, sometimes wakimaliza wangependa pia kubaki China watafute kazi pale pale.
Aha, aha,
So msamiati wa leo unaweza pia kuwasaidia wale wanafunzi ambao wana graduate especially maybe this year.
aha, aha.
Naam.
Ili waweze kwenda kutafuta kazi katika kampuni fulani.
Naam.
Kwa hivyo unapopitia katika maeneo ya mijini na kadhalika ukitafuta kazi, unapoingia katika ofisi yoyote ile ama kampuni na unatafuta kazi, kwa hivyo unasema neno hilo, mimi natafuta kazi.
Naam. Aha.
Kwa hivyo kwa Kichina utasema
Aha, kwa Kichina unasema 我正在找工作。
wo shenzai chao gongzuo,
Aha, 我 inamaanisha mimi, alafu 正在 ni ile katika ile hali ya, then 找 ni kutafuta, alafu kazi yenyewe tunasema ni 工作。
mimi nam. So, kwa hivyo wo shenzai chao gongzuo,
Aha, 我正在找工作。
mimi natafuta kazi. Halafu
Aha, utafika pale kama umebeba stakabadhi zako, zile tunasema ni 证件 ama 文件。
kwa hivyo mwajiri atakwambia haya, hebu nione unaitwa wasifu kazi wako, yaani kama CV ama resume, wasifu kazi wako.
Aha.
Kwa hivyo ile CV, ule mwajiri atakwambia hebu naomba nione wasifu kazi wako.
Aha. So, CV kwa Kichina tunasema ni 简历。简历
Jianli.
ni ile CV. So mwajiri akitaka kukuambia kwamba anataka kuona resume yako unasema 我可以看你的简历吗？
Wo kai kan ni da jilima.
Aha, 我可以看你的简历吗？
Alafu na wewe unasemaje? Unajibu namna gani kwamba haya, hii hapa ama huu hapa ni wasifu kazi wangu.
Aha, so katika ile conversation utamwambia kwa sababu amekuuliza 我可以看一下你的简历吗？Alafu utamwambia 可以，alafu mwambie 这是我的简历。
这是我的经历。
Aha, 这是我的简历。
这是我的经历 ni kusema kwamba huu ni wasifu kazi wangu.
Aha. Pale ile neno 这 inamaanisha this, and then 是 inamaanisha is, then 我的 ni yangu, then 简历 tumesema ni ile CV.
Haya, alafu kama basi kwenye ule wasifu kazi wako lazima umeandika labda mwaka uliozaliwa, umesoma wapi, umefanya kazi katika sekta gani, una utaalamu gani.
Naam.
Alafu kuna watu pale chini ambao wanaitwa references, yaani watu ambao wanaweza wakapigiwa simu kuulizwa, unamjua Mwalimu Peter au alikuwa anasoma hapo chuoni, alikuwa amefanya kazi kwenye kampuni yako. Wanaitwa references, yaani ni watu ambao wanaweza wakatafutwa kuulizwa habari zako.
References.
Kwa hivyo yule mwajiri ama yule ambaye ni mkuu wa nguvu kazi, human resource manager, atakuuliza labda kuna watu ambao naweza nikawapigia simu ili waweze kunielezea habari zako kwa kina zaidi.
Naam, kwa Kichina atakuuliza 我可以联系这些推荐人吗？
Naona hilo ni refu kidogo kwa mtu ambaye anatafuta kazi. Kwa hivyo labda anaweza akafupisha, akuulize kuna watu naweza kuwapigia.
Aha, 我可以联系他们吗？Sababu kwanza ile ni 我可以 ni naweza, alafu 联系 ni kucontact. Then 推荐人 ni wale ambao tunasema ni references. 推荐人。
Alafu na wewe unajibu kwamba haya, hapa kuna orodha moja ya watu ambao unaweza ukawapata ukawapigia simu,
Aha,
ukawauliza habari zangu.
unamwambia tu 可以联系他们，alafu unaweza mwambia tu 这是我推荐人的列表，这是我推荐人的列表。Ama kwa kifupi tu unaweza sema tu 这是我推荐人。
Kwamba hawa ni watu ambao unaweza ukawatafuta ukawapigia waulize kuhusiana na elimu na wasifu kazi wangu.
Naam.
Haya, mwajiri ana swali lingine.
Naam.
Una uzoefu wa aina gani? Umekuwa na uzoefu wa kufanya kazi kwa kiasi gani?
Naam, hii inakuanga very common question ukienda kutafuta kazi pale. Anakuuliza 你有多少经验？
Tena
你有多少经验？
yaani hiyo ni kuuliza mtu una uzoefu wa kiasi gani katika nyanja hii ya kufanya kazi. Ni yo duo shao jingyan.
Aha. Hapo akitaka kuuliza kwamba uko na experience ya miaka ngapi, but pia anaweza kukuambia 你有经验吗？你有经验吗？Uko na experience.
Ni yo jingyan ma.
Kumbuka pale tunasema aha, ni ni wewe, 有 ni kama una, have ama has, then 多少 ni ile ya how long, then 经验 ni ile experience. So akikwambia 你有经验吗，anakuuliza uko na experience. Ukisema maybe uko nayo, then atakuuliza 多少?
Duo shao kiasi gani?
Alafu sasa ndio utamwambia kama ni miaka 3, miaka 4 na kadhalika.
Haya, na atakuuliza kwa mfano, umekuwa ukifanya kazi kwa katika sekta hii kwa miaka mingapi? Utasema miaka 2, miaka 3, miaka 4 na mambo kama hayo.
Aha,
Haya, na wewe ukitaka kujielezea kiwango chako cha elimu unaweza ukasema labda mimi nimehitimu kutoka shule ya upili, mimi nimehitimu kutoka chuo kikuu.
aha, naam. Naam.
Kwa hivyo kama umetoka katika shule ya upili utasemaje?
Kama umetoka high school tunasema au utasema 我是高中毕业生。
我校高中毕业生。
我是高中毕业生，mimi nimehitimu kutoka high school.
Shule ya upili, naam.
Naam.
Lakini kama umetoka katika chuo kikuu ama college vile, utasemaje?
Aha. Utasema 我是大学毕业生。
我是大学毕业生。大学 ni chuo kikuu.
Ni chuo kikuu.
Kwa hivyo hivyo ni kusema mimi nimehitimu kutoka katika chuo kikuu. 我是大学毕业生, yani mimi nimehitimu kutoka chuo kikuu.
So unapata Naam, unapata wale hawana maybe experience, wame graduate tu from maybe high school ama college, so hawana experience pale.
Haya, na nchini China kama ilivyo katika miji mingine mikubwa ambayo iko China, kwa mfano Beijing, Shanghai, ama ukienda kule Marekani utapata kwamba wanafunzi wengi wanasoma muda wa siku 4 kwa wiki na siku nyingine 3 watakuwa hawako darasani.
Naam, naam.
Kwa hivyo wengi wanatafuta kazi za muda, za part time job
Naam. Part time jobs. Naam.
ili kuweza labda kutafuta pesa hapa na pale za kujikimu kimaisha wakati ambapo wanaendelea kusoma. Kwa hivyo kama wewe ni mwanafunzi na siku za weekend hauko darasani, kwa hivyo kuna baadhi ya kampuni ambazo zinaweza zikakupatia kazi ya muda inaitwa part time job.
Naam.
Unafanya kazi masaa 3 au masaa 6 ama weekendi siku 2. Kwa hivyo wewe kama ni mwanafunzi una muda huo, kuna njia ya kwenda kuulizia katika kampuni unahitaji kazi ya muda tu, lakini sio kazi ya mwezi mzima.
Full time. Naam. So unaweza uliza kwamba 我正在找兼职，
我现在找
兼职。
kwamba mimi natafuta kazi ya muda.
Kumbuka pale 我 inamaanisha mimi. Ile kazi, ile neno muhimu pale ni 兼职, ile ni part time. 兼职，兼职。
jianzhi ni part time, ni kwa muda tu.
Naam, alafu kutafuta tunasema ni 找，找 ni kutafuta.
Jao. Kwa hivyo maneno muhimu pale ni jao na jianshi.
兼职。
Na kama unataka kufanya kazi muda wote,
Haya basi kazi ya kama ni siku yetu tunasema ni neno muhimu pale ni 全日，全日。
全日. Hiyo ni muda wote wa labda siku 30 au mwezi mzima.
Aha, so kama ni sentensi mzima tunasema ni 我想找一份全日工作。
Haya, na swali lingine muhimu ambalo anayetafuta kazi anaulizia ni kwamba je, katika kampuni hii kuna bima ya afya ama kuna bima ya matibabu?
kwenye ofisi hii ama kwenye kampuni hii? Anayetafuta kazi pia ni swali muhimu kwa sababu afya ni kitu muhimu sana kwa kila mtu.
Aha. So maneno muhimu pale kuna ile health ambayo inamaanisha 医疗.
Yi liao ni afya.
Ni health. Alafu kuna sasa ile insurance tunasema ni 保险.
Bao xian.
Aha, 保险 ni ile insurance. So health insurance tunasema ni 医疗保险.
Yi liao bao xian ni afya, bima ya afya.
Aha. Bima ya afya. So kama unataka kumuuliza hapa mna provide ile health insurance, utamuuliza 你们这里 ama utamuuliza 你提供医疗保险吗？
Naam. Alafu yule mwajiri atakujibu kwa mfano baada ya mwaka mmoja tutakupatia bima ya afya, ama akwambie moja kwa moja ndio tuna bima ya afya, ama akwambie baada ya miezi mitatu, au akwambie hapana, hatuna bima ya afya.
Kama hamna atakwambia 没有
Meiyo, hatuna.
ama 不提供，不提供
Bu digong.
ni we don't provide that. Lakini kama wanayo
Bu digong, hatuna.
atasema 是的,
Shida, tuko nayo,
kumaanisha ndio tuko nayo.
tunayo bima.
Lakini kama ni inakuja after 6 months ama after 3 months, then anaweza sema 是的，在家里工作6个月之后会提供。Ukifanya kazi hapa kwa muda wa miezi 6, then tunaweza kuprovide. Naam.
Haya, msikilizaji, ni mada yetu ya leo ya kuzungumzia kuhusu jinsi ya kutafuta kazi na msamiati ambao unahusiana na utafutaji wa kazi kwa lugha ya Kichina. Mwalimu, naona tunafika ukingoni, kwa hivyo tuwatafutie wasikilizaji wimbo wa leo ambao tunawachagulia.
Wimbo wimbo wa leo unajulikana kama 向上的光.
Shan Shan Dagwan.
向上的光. Naam.
Unamaanisha kwamba mwanga mtukufu unatuelekeza kuruka juu zaidi, na wimbo huu unasema kwamba tunasubiri kuchomoza kwa jua wakati wa mawio kwa kubeba imani imara moyoni. Jua linapochomoza kwenye upande wa mashariki mwa dunia, mwanga wake mtukufu unatupatia ushupavu wa kusonga mbele na kuimbia wimbo huu na kukuonea fahari kubwa, ama kuonea fahari kubwa taifa langu la kupendeza. Wewe ni mwanga huo mtukufu ambao unatuelekeza kuruka juu zaidi. Tunachapa kazi kwenye jukwaa letu, ndoto zetu zinaanza kung'ara kila mahali. Tunapiga hatua kubwa tu kwa ushupavu, tukibeba majukumu yetu, na tutafanya juhudi zetu zote kadiri tuwezavyo ili kufanya miujiza mingi zaidi. Haya ni kuhusiana na kufanya kazi ambayo tumekuwa tukizungumzia leo.
Naam.
Haya ni mwisho wa kipindi chetu, tukimalizia na wimbo huo. Mimi ni Ronald Mutie na mwalimu wetu Mwalimu Peter, kwaherini.
彼得老师，再见。
拂晓之前的漫长，渗透祭台，坚定信仰。山河逐渐清晰模样，东方升起光亮。你用无悔的勇气，阻挡狂风，推开巨浪。我骄傲的为你歌唱，崭新时代回响，乘风破浪，张开翅膀，抬头仰望，越向上越有光，就向着眼前这曙光，理想正在闪闪发亮。我们一路高歌，用奋斗照亮在每个地方，就向着心中这曙光，胸口的渴望在发烫。我们一路高歌，锁里迈向着舞台的中央。
方向。青山大海，白云飘扬，轮到我们上场，肩负使命的重量，新的征程，敢做敢想，全力以赴这个信仰，会有奇迹绽放，乘风破浪，张开翅膀，抬头仰望，越向上越有光，就像这夜存着曙光，理想正在闪闪发亮。我们一路高歌，用奋斗照亮在每个地方，就像这心中的曙光，胸口的渴望在发烫。我们一路高歌，着力迈向这舞台的中央。一路向上，一定会到达我心之所向。就像这夜存着曙光，理想正在闪闪发亮。我们一路高歌，用奋斗照亮在每个地方。就像这心中的曙光，胸口的渴望在发烫。
Msikilizaji, kufikia hapa ndio kwa leo tunakamilisha matangazo yetu ya idhaa ya Kiswahili ya Radio China Kimataifa. Natumai kwamba tutakuwa tumehabarika na kuelimika kupitia matangazo yetu, na kusihi usikose kuwa nasi katika matangazo yetu yanayoendelea. Kutoka Beijing na kuaga nikisema.